Ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Ambola. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Matayo Mulumbi alikuwa amemgeukia bibi Jacqueline na kumuuliza kama yuko tayari kuendelea kwa pamoja na wao. Dada, ulisema unaitwa nani vile? Naitwa Jacqueline Mo. Jacqueline Mo, karibu sana. Ambola ametueleza kwamba wewe ni mlinzi wake. Kukubali wewe kufika mahala hapa inaonyesha kwamba ni ana imani kubwa sana kwako. Kwa kuwa yeye amekuamini na sisi pia tunakuamini. Nataka ujiunge na sisi katika harakati zetu za kupambana na wale ambao wanaohujumu rasilimali za nchi yetu wakishirikiana na mabeberu. Sisi ni wazalendo wachache tu ambao tuko tayari kuyaweka hatarini maisha yetu kwa ajili ya kuweza kupigania nchi yetu. Hatulipi na wala serikali haijui kama tunafanya misheni kama hii hapa. Kazi hii ya kujitolea. Kama nawe pia ni mzalendo wa kweli ambaye una uchungu na nchi yako, naomba ujiunge nasi ili tuweze kupambana kuhakikisha kwamba hakuna mpango wa mabeberu dhidi ya nchi yetu unafanikiwa. Umesikia yote ambayo yaliyozungumzwa hapa. Ni mambo mazito sana. Naamini umepata picha pana ni namna gani nchi yetu ambavyo inavyochezewa na watu wachache vibaraka wa mabeberu. Watu ambao waliokupa kazi ya kumlinda Ambola ni watu wabaya sana ambao wana mipango mibaya sana zaidi ya nchi yetu. Kama nawe ni mmoja kati ya watu wenye uchungu na nchi yako, unaweza kujiunga na sisi katika harakati hizi, alisema mtaalamu Matayo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji kwenye sehemu iliyopita ya 9. Hatuende pamoja kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, director ndo naye kusimulia. Simulizi Mix ndo andaaji. Mwisho wa msimu wa kwanza ni mwanzo wa msimu wa pili. Endelea kufuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya SMix hapo na kuna ipata mpaka mwisho bila kusubiri. WhatsApp nambari ni 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya 10 ya mwisho ya msimu wa kwanza kabla hatujaanza msimu wa pili. Tunaendelea. Nashukuru sana kaka kwa kunikaribisha mahali hapa na kuniruhusu nikashiriki katika majadiliano yenu. Kwa ufupi tu, sikuwa nikifahamu chochote kile kinachoendelea hapa nchini. Ninaweza kusema kwamba ni Mungu aliyenikutanisha na ninyi. Mimi natokea Arusha. Nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja kaniomba nije Dar es Salaam, kuna kazi ya kufanya yenye hela nzuri. Nilikuja Dar es Salaam nikapewa kazi ya kuweza kumlinda Ambola, kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Haya niliyoyasikia leo kuhusiana na kile kinachoendelea katika nchi yetu ni mambo yaliyonisisimua sana. Mimi natokea sehemu yenye madini ya pekee duniani na ninafahamu thamani ya madini ambayo tulionayo, hivyo siko tayari kukubali mabeberu wakafaidika na utajiri wetu. Nitashirikiana na ninyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaharibu mipango yote ya mabeberu na vibaraka wao. Nina uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza na silaha. Ninaweza kuendesha gari kwa umahiri mkubwa sana. Naweza kuwa dereva wenu, alisema Jacqueline. Asante sana Jacqueline kwa maneno yako mazuri. Ninawapenda sana watu kama ninyi. Pamoja na kukubali kwako kujiunga na sisi, naomba nikufahamishe kwamba kazi ni hatari mno. Watu hao ambao tunapanga kuharibu mipango yao ni wazito. Nyuma yao kuna mabeberu ambao wanaitaka nchi tajiri. Si mapambano rahisi. Hawataki kabisa kusikia msamiati wa kushindwa. Wao wanachokihitaji ni mipango yao kufanikiwa. Kwa chochote ambacho kinajitokeza ambacho kitakuwa ni hatari sana kwa mipango yao, lazima tu wakiondoe mara moja. Tayari sisi ni kikwazo kwao. Tumeifahamu mipango yao, kitu ambacho hawakitaki kabisa, hivyo hatutakuwa na maisha rahisi hata kidogo. Mfano mdogo ni Regina hapa ambaye kwa sasa hivi anatafutwa kwa kosa la mauaji. Tayari amekwisha angushiwa mzigo wa yale mauaji ya Arusha na sasa hivi anasakwa na jeshi la polisi. Huu ni mfano mmoja kuonesha kwamba nguvu walionayo hawa jamaa. Wanaweza wakatumia hadi dola, alisema Matayo. Umenikumbusha kitu Matayo. Wakati wananishikilia Benedetta aliwahi kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Alimpa maelekezo kufuatilia katika ile hoteli ambayo ulikuwa umefikia wewe, akasema Gosogoso. Asante Gosogoso, sasa tumefahamu nguvu ya hawa jamaa. Wanaweza wakatumia hata baadhi ya viongozi ndani ya jeshi la polisi katika kufanikisha mipango yao. Gosogoso, lazima utahusishwa na mauaji ya Benedetta. Maisha yetu hayatakuwa rahisi. Pamoja na ugumu huo tutakao kukutana nao, hakuna kukata tamaa. Tutapambana kuhakikisha kama mipango yao yote haifanikiwi. Nitatangulia mbele katika mapambano haya na kuhakikisha kwamba nyote mnakuwa salama, alisema Matayo na kuwaondoa hofu wenzake. Jacqueline, utaongozana na Ambola msibani. Pamoja na kazi ya kuhakikisha anakuwa yuko salama, lakini vile vile nawe utakuwa na kazi ya kuweza kuchunguza kila kinachoendelea msibani hapo. Yawezekana kuna nyakati Ambola akashindwa kuwasiliana na sisi na au kuifanya kazi yake ya uchunguzi, basi tutakutumia wewe. Utavaa miwani yenye kamera ambayo itatuwezesha sisi kuweza kupata picha za kinachoendelea msibani. Sisi tutakuwepo karibu na mahali msiba utakapokuwepo.
Tutakuwa tuko ndani ya gari maalum litakalokuwa limefungwa mitambo maalum ya kutuwezesha kuweza kuwasiliana ninyi. Ninaweka mkubwa msibani hapo, kuna jambo ambalo litakalokuwa tumelipata litakaloweza kutusaidia katika uchunguzi wetu. Thomas, wewe utaendelea na uchunguzi wako wa siri, wachunguze viongozi wa vuguvugu la Kongo mpya, kuifahamu mipango yao, hasa hasa mpango wa kumuua rais wa Kongo. Kikubwa ninachowasisitiza ni usiri. Matayo alinyamaza baada ya simu ya Ruby kuita. Alikuwa ni Faraji Dilele. Ruby akamtizama Matayo ambaye alimfanyia ishara kwamba ipokee ile simu. Hello, alisema Ruby. Ruby, naomba kuzungumza na Matayo Morombi tafadhali, alisema Faraji. Ruby akampa simu Matayo ili azungumze na Faraji. Hello, alisema Matayo. Matayo, kuna taarifa yote ambayo umeipata alfajiri? Akauliza Faraji, sauti yake ilionyesha wasiwasi mkubwa sana. Tangu tumerejea kutoka msituni hakuna taarifa yote ambayo tumeipata. Kuna taarifa gani? Akauliza Matayo. Faraji alivuta pumzi ndefu, alionekana kutafuta aanzie wapi. Faraji, kuna nini? Akauliza Matayo. Nimepokea taarifa mbaya kuhusu gavana. Kafanya nini tena gavana? Akauliza Matayo. Ametekwa na watu wasiojulikana alfajiri ya leo wakati akielekea kanisani, akasema Faraji. Matayo akashtuka na kuuliza, ametekwaje? Gavana ana kawaida ya kuweza kuhudhuria ibada kila siku alfajiri. Dakika chache baada ya kutoka nyumbani kwake zilitokea gari mbili na kulizuia gari lake. Walishuka watu wenye silaha na kuwapiga risasi dereva na walinzi watatu, halafu akamchukua gavana. Mpaka sasa hivi hajulikani mahali alipo. Jeshi la polisi wanaendelea kumtafuta, na baada ya kupata taarifa hizo nimeona kwamba nikujulishe mara moja ili muwe makini sana. Hali ni mbaya, alisema Faraji. Asante sana Faraji kwa taarifa hizo. Vipi kuhusu wewe? Unadhani kwamba utakuwa salama mahali ulipo? Akauliza Matayo. Sifahamu Matayo, lakini pale nitakapohisi hatari nitawajulisha mara moja, akasema Faraji na kuagana na Matayo. Kuna nini Matayo? Akauliza Gosugosu. Gavana ametekwa nyara na watu wasiojulikana alfajiri ya leo. Hali inazidi kuwa mbaya, alisema Matayo. Kilipita kimya kifupi alafu akasema, Ambora, tayari kumepambazuka, unatakiwa kurejea katika makazi yako. Unaweza ukatafuta ukakosekana na yakaibuka maswali mahala ulipo, alisema Matayo. Ruby akachukua simu ya Ambora akaweka ile programu maalum, alafu akamempatia mkufu wenye kamera ambao alikuwa ameelekeza namna ya kuweza kuutumia. Jacqueline Mo alipewa miwani mieusi yenye kamera. Wote walikuwa wamepewa vifaa vya kuweka masikioni kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano kisha wakaondoka. Jamani, hamjalala usiku wa kuamkia leo, lakini fahamuni kabisa kwamba hakutakuwa hata na dakika moja ya usingizi hadi pale tutakapokuwa tumehakikisha kwamba tumeharibu mipango yote ya mabeberu na kuwafagia vibaraka wao. Kutekwa kwa gavana na uhakika kabisa mkubwa kuna mahusiano na hiki ambacho kinachoendelea. Imeongezeka kazi nyingine ya kuweza kumtafuta na kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Tuna mlima mrefu sana wa kupanda, alisema Matayo na kunyamaza baada ya simu ya Ruby kuita. Faraja anapiga tena, alisema Ruby na kumpatia Matayo simu akaipokea. Halo, alisema Matayo. Matayo, nimejulishwa kwamba kuna watu wamenifuata hapa nyumbani, wanadai kwamba ni wana usalama, wanahitaji kunionana nayo. Unanishauri nini? Nina hofu sana, akauliza Faraji. Run, alisema Matayo kwamba kimbia, tafuta namna ya kuweza kutoka hapo nyumbani kwako bila kuonana nao. Kama nyumba yako ina mlango wa dharura, toka haraka sana kisha tujulishe. Hao sio wana usalama. Tayari wameshafahamu kwamba ulionana na gavana usiku wa kuamkia leo, alisema Matayo. Sawa Matayo, nitakujulisha nikitoka hapa ndani, alisema Faraji na kukata simu. Tayari kumeanza kuchafuka. Naamini kile ambacho kilichokuwa kinafanyika usiku wa kuamkia leo tayari wameshakifahamu. Kwa sasa hivi tujitahidi kuweza kumwokoa Faraji Dilele ambaye jamaa wanamuinda na yeye wampate. Ni yeye ambaye alikuwa ametuwezesha tukaweza kuingia na kutumia mfumo wa SNSA. Gosugosu, najua kwamba umechoka lakini hakuna muda wa kupumzika. Twende haraka kumsaidia Faraji, alisema Matayo. Mambo yanazidi kupamba moto naambiwa. Hatimaye Gosugosu amerejea salama kwa wenzake. Nani kamteka gavana? Nini kitatokea baada ya Benedetta kugunduliwa kwamba ameuawa? Msikilizaji, endelea kubaki na mimi. Gari aina ya Land Rover V8 rangi nyeupe liliwasili Giraffe Royal Hotel. Dereva wa gari alishuka haraka sana, akafungua mlango wa upande wa kushoto. Akashuka jaji mstaafu Perfect Rimo. Milango ya katikati ya gari lile nayo pia ikafunguliwa, akashuka watu watatu. Karibu sana Tanzania, alisema jaji mstaafu Perfect ambaye hupenda aitwe mzee Perfect. Asante sana, tunashukuru, alisema mmoja wa wageni kwa niaba ya wenzake. Hoteli nzuri sana hii. Nimependa muonekano wake usiku, alisema mwingine huku akitabasamu. Hii ni moja kati ya hoteli bora kabisa hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hadhi yenu, naamini kwamba hoteli hii inawafaa sana, alisema mzee Perfect kwa kitabasamu. Dereva alishusha mizigo ya wageni kutoka garini. Wahudumu walifika na toroli pale maalumu wakapakia mizigo ile.
Haikuwachukua muda mrefu mapokezi kwa sababu kila kitu tayari kilikuwa kimekwisha kamilishwa na wenyeji kabla wageni wale hawajafika nchini. Mizigo ikapelekwa katika mojawapo kati ya nyumba kadhaa hivi zilizokuwa ziko hotelini hapo. Ndani ya Giraffe Royal Hotel kuna nyumba zipatazo 20 ambazo ni maalum kwa wageni wajao kwa makundi makundi au wale wajao na familia zao. Nyumba nambari G16 ndio walipewa wageni wale wa Perfect. Ilikuwa karibu kabisa na bahari. Wageni wetu, poleni sana kwa safari ndefu na karibuni sana Tanzania, alianzisha mazungumzo mzee Perfect. Tunashukuru sana, tumefurahi sana kufika Tanzania. Mimi hii ni mara yangu ya 4 na kuja Tanzania. Mara nyingine tatu tu nimekuja tu safari za kitalii. Mara 2 na familia yangu. Mara 1 na marafiki zangu. Ninaipenda sana Tanzania, ni nchi nzuri, alisema jamaa mmoja mwenye mwili mkubwa. Mimi naitwa Perfect Elimu, ni jaji mstaafu wa mahakama kuu, lakini naomba mniite Perfect natosha, alijitambulisha mzee Perfect. Mimi naitwa Azriel Blank, alijitambulisha yule jamaa mwenye mwili mkubwa ambaye alionekanika kama ndio kiongozi wa timu ile. Naitwa Ephraim Cohen, alijitambulisha mwingine ambaye alionekanika ni kijana zaidi kuliko wenzake. Mimi naitwa Moshe Harrison, alimalizia mgeni wa mwisho kujitambulisha. Huyu alikuwa amevaa fulana ambayo ilikuwa imekatwa mikono huku michoro ikionekanika katika sehemu zilizokuwa ziko wazi za mikono yake. Nimefurahi kuwafahamu kwa kuwa hivi sasa ni usiku mwingi, ninaomba tu mpumzike, alafu kesho tutakuwa tuna mazungumzo muhimu sana ya kikazi. Mahali hapa ni salama kabisa, hata msihofu chochote kile, alisema mzee Perfect, kisha akawa ameagana na wageni wake kaelekea mahali lilikuwa kwa gari lake. Wakati akielekea maegesho ya magari, alichukua simu akaitafuta namba ya mke wake ili tu amfahamishe kwamba tayari wageni walikuwa wamewasili. Alimpigia simu lakini haikupatikana. Benedetta ana matatizo gani hadi amezima simu? Hii sio kawaida yake, aliwaza Perfect. Alifunguliwa mlango wa gari na dereva wake, wakaingia garini wakaondoka pale hotelini. Perfect akachukua tena simu akampigia mke wake, lakini bado simu yake haikupatikana. Naamini huyu mwanamke atakuwa na mwanaume tu sehemu fulani, ndio maana amezima simu yake. Mimi na mke wangu tunaishi maisha ya ajabu sana. Ninachoshukuru ni kwamba tu watu hawafahamu kabisa kama mimi na mke wangu hatulali kitanda kimoja. Japo chumba ni kimoja, lakini kila mtu ana kitanda chake. Mke wangu yuko huru kufanya chochote anachokitaka na mimi niko huru kufanya chochote ninachokitaka. Hakuna anayemuonea wivu mwenzake au kumuuliza chochote kile kuhusiana na mambo anayofanya. Mapenzi kati yetu yalikwisha zamani sana. Kilichobaki hapa ni ndoto ya makaratasi. Najilaumu sana kwa nini nilikuwa nimemuoa yule mwanamke. Sijai kabisa kuifurahia ndoa yangu hata siku moja tangu nimekuwa naye. Japo mbele za watu tunaonekanika tunapendana sana, lakini yote ni maigizo tu. Hakuna mapenzi yote kati yetu. Mimi ni mtu mwenye hadhi kubwa sana, lakini hakuna anayefahamu aina ya maisha ninayoishi. Mimi na mke wangu ni kama laana tu kwa mambo ya ajabu na aibu tunayoyafanya. Benedetta amekuwa akitembea hadi na vijana wadogo kabisa. Mimi pia nimejikuta nikitembea hadi na ambo la mtoto ambaye tumempokea na kumlea tu kama mtoto wetu. Lakini sijutii ninachokifanya. Ambola amenirejeshea furaha, japo sitaki afahamu aina ya maisha ambayo mimi na Benedetta tunaishi, aliwaza mzee Perfect na kutabasamu. Picha ya Ambola akiwa mtupu kitandani kamjia kichwani, akatoa tabasamu. Ah, yule mtoto aisee ni mzuri mno. Nimetembea na wanawake wengi lakini sijakutana kabisa na aliyeweza kunipa raha kama Ambola. Kuna wakati ninafikiria hata kumuoa kabisa awe mke wangu wa pili. Akaendelea kuwaza Perfect na mara akakumbuka kitu. Na waza siku ambayo Benedetta atagundua kwamba ninatembea na Ambola, ataumia sana, lakini potelea mbali, kwani haya ndio maisha ambayo tulioamua kuishi. Nitamlinda Ambola kwa kila uwezo nilionao. Nafikiria hata kuweza kuzaa naye tu mtoto ili kuimarisha zaidi mahusiano yetu, aliwaza Perfect. Akaichukua simu yake akampigia Margaret, msaidizi wa Benedetta. Mzee Perfect, alisema Margaret baada ya kupokea simu. Margaret, samahani kwa kukusumbua usiku. Bila samahani mzee Perfect. Unasemaje? Namuuliza Benedetta uko naye? Hapana mzee, siko naye. Niliachana naye muda mrefu kidogo, akaniruhusu nirejee nyumbani kupumzika. Yeye alikwenda wapi? Hakuniambia anakwenda wapi mzee. Asante sana Margaret, usiku mwema, alisema Perfect na kukata simu. Lazima tu atakuwa na mwanaume na ndio maana amezima simu. Si kwamba namuonea wivu, lakini na mtafuta ili afahamu kwamba wageni tayari wameshawasili, aliwaza Perfect. Alifika nyumbani kwake na kitu cha kwanza kabisa alichokifanya ilikuwa ni kuingia bafuni, akaoga kwa mara ya pili. Alipokwisha kuoga alikaa kitandani. Niliwahi kusikia eti wapo wanawake ambao hutumia dawa fulani kuweza kuwakamata wanaume. Wanadai kwamba dawa hiyo huwekwa katika mshumaa au koroboi hivi na Ikifika usiku taa zote huzimwa, unawashwa mshumaa au koroboi. Mwanamke akifanya hivyo, mwanaume aliyemkusudia atateseka usiku kucha. Hatapata usingizi. Kila akifumba macho atakuwa anamuona yule mwanamke. Nyumba yake yote ataiona chungu, atatamani hata usiku aondoke amfuate mwanamke. Na hisi hivyo ndivyo alivyonifanyia Ambola. Yaani hapa nilipo naona kabisa nyumba yangu kubwa kama kanisa. Natamani niondoke zangu hapa hata sasa hivi tu nirejee kwa Ambola. Aliwaza Perfect akiwa ameshika simu yake akatafuta namba ya Ambola, akataka kumpigia simu akasita. Nitakuwa namsumbua ile mtoto aisee. Medai pengine ameshalala. Ngoja niachane naye, kutakapopambazuka kabla sijafanya chochote kile, break ya kwanza itakuwa ni kwa Ambola. Atanipitisha kwanza mzunguko mmoja ili mwili wangu uwe sawa. Aliwaza mzee Perfect akajilaza kitandani. Akili yangu imehama kabisa. Kila sekunde ninamwaza tu Ambola. Ninafikiria hata kumuondoa kabisa katika hizo operation zinazoendelea. Malaika kama yule hapaswi kabisa kushiriki katika misheni kama hizi za hatari sana. Kazi aliyofundishwa ni kutafuta taarifa muhimu kutoka kwa watu, na hii inamfanya autumie mwili wake kama ndo ulimbo wa kuweza kuwanasa wanaume ambao tunawalenga. Hii sitaki kabisa iendelee. Ambola ni wangu peke yangu. Sitaki kabisa mwanaume mwingine amguse. Yule jamaa Gosugosu naye lazima auawe haraka sana. Inaonyesha Ambola ameanza kumpenda. Alitaka kufahamu maendeleo yake. Kuna uwezekano mkubwa kama Gosugosu akiachiwa huru wanaweza wakasameheana na kurudiana wale. Sitaki hilo litokee. Nitahakikisha ndani ya kipindi kifupi sana kijacho anauawa. Aliwaza Perfect. Mlio wa simu ya mkononi ulimtoa mzee Perfect usingizini. Alikuwa amelala usingizi mzito sana tangu alipokuwa amejitupa kitandani. Aliporejea usiku hakugeuka hadi alipokuwa ameshtuliwa na mlio ule wa simu. Ilipata saa 10:02. Huu uchovu wote ni kazi ya Ambola jana usiku. Alinichezesha gwaride la uhakika yani. Alikuwa anawaza huku akiwa anainua mkono na kuchukua simu. Jina lilisomeka Dominic Kengere. Perfect alishtuka kidogo. Dominic, unani alfajiri? Perfect aliuliza. Mzee, samahani kwa kukusumbua. Na kwamba ufike hapa hospitali kuu ya Mtodola haraka sana. Kuna nini huko hospitali? Kuna tukio hapa limetokea. Naomba ufike hapa mara moja mzee, alisema Dominic. Dominic, hebu niweke wazi. Kuna nini hapo hospitali? Tukio gani limetokea? Akauliza Perfect. Mzee, naomba usipoteze muda. Fika mara moja hapo hospitali, alisema Dominic na kukata simu. Perfect alibaki katika mshangao mkubwa sana. Nini kimetokea? Alijiuliza na kuangaza angaza kila pembe ya nyumba. Ndipo aligundua mke wake hayupo. Benedetta hajarejea nyumbani hadi muda huu. Amelala wapi? Alijiuliza akiwa anaitafuta namba ya mke wake, akampigia lakini simu yake bado haikupatikana. Kwa nini sio Benedetta haipatikani? Hii sio kawaida yake. Alijiuliza huku akiwa anainuka na kuanza kujiandaa kwenda hospitali. Dereva wake hakuwepo, hivyo ikamlazimu kuendesha gari lake mwenyewe. Bado kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo, akajiuliza kile ambacho kilichotokea. Alipunguza mwendo wa gari na akachukua simu akampigia Margaret, msaidizi wa mke wake. Mzee Perfect, shikamoo, alisema Margaret baada ya kupokea simu. Marhaba Margaret, umewasiliana na Benedetta toka nilipokuwa nimekupigia simu usiku? Akauliza Perfect. Nilijaribu kumtafuta mara kadhaa lakini hapatikani simuni, akajibu Margaret. Asante Margaret, alisema Perfect na kukata simu. Yuko wapi Benedetta? Pamoja na maisha hayo tunayoyaishi, lakini si kawaida yake kulala nje. Au kuna tatizo ambalo limempata na ndio maana Dominic hataki kabisa kujulisha? Akajiuliza Perfect. Alifika hospitali akashuka haraka haraka na kumpigia simu Dominic akamjulisha kwamba tayari alikuwa ameshafika. Dominic alimfuata akamchukua akaenda kuketi sehemu. Dominic, kuna nini? Akauliza Perfect kwa wasiwasi. Mzee, kuna jambo ambalo limetokea ambalo sikutaka kukueleza simuni. Nieleze tafadhali nini ambacho hasa kimetokea. Nilipigiwa simu na vijana waliokuwa wameingia zamu ya asubuhi katika safe house namba 6. Nyumba hiyo ndimo alimokuwa amehifadhiwa yule jamaa Gosugosu. Kuna tukio bamba limetokea katika nyumba hiyo. Nini kimetokea Dominic? Hebu tafadhali nieleze kila kitu, usizunguke zunguke hapa. Mzee, yamefanyika mauaji makubwa sana katika nyumba hiyo. Mauaji? Ndio mzee, wameuawa walinzi wote waliokuwa wanalinda nyumba hiyo, ambao jumla yao ni 4. Vile vile imekutwa miili mingine ya watu wawili, mmoja wa watu hao ni Mama Benedetta. Mzee Perfect alihisi masikio yake yameziba ghafla. Kwa sekunde kadhaa hakuweza kusikia. Mara alishtuka kama muda ambaye ametoka usingizini. Unasemaje Dominic? Akauliza. Pole sana mzee, miongoni mwa watu waliouawa katika nyumba hiyo ni Mama Benedetta. Dominic, tafadhali hili sio jambo la kufanyia mzaha hata kidogo. Mzee, ndio maana sikutaka kabisa kukuambia simuni Tayari jeshi la polisi wamekwisha fika eneo la tukio na wameichukua miili hiyo na tayari imeletwa hapo hospitali kuweza kuhifadhiwa. Kilipita kimya kifupi, picha mbalimbali zilikuwa zinapita katika kichwa cha mzee Perfect haraka haraka. Habari ya kifo cha mke wake ilimshtua sana. Mzee, pole sana, alisema Dominic. Dominic, Mzee Perfect alishindwa kabisa aseme nini. Mzee, kama utajali naweza kupeleka ukaonyeshwe mwili wa Benedetta, alisema Dominic. Twende tafadhali. Perfect aliinuka wakaelekea katika chumba cha kuhifadhia maiti. Perfect alihisi miguu mizito kila alivyokuwa anazidi kupiga hatua kuelekea katika chumba cha kuhifadhia maiti. Benedetta amekufa? Hii taarifa mbona inanipa mashaka kuiamini. Hadi nitakapokuwa nimeshuhudia mwili wake kwa macho yangu ndipo nitakapokuwa nimeamini kweli mke wangu amekufa, aliwaza Perfect wakati akiwa amekaribia sana chumba cha kuhifadhia maiti. Dominic alizungumza na wahudumu wa chumba kile, halafu akatoka akamfuata Perfect akamtaka waingie ndani. Perfect alipelekwa katika chumba ulimo mwili wa mke wake. Bado haukuwa umehifadhiwa katika jokofu. Perfect alihisi kama moyo wake ulikuwa unataka kuchomoka namna jinsi ulivyokuwa mbadili mapigo ya moyo baada ya kuona mwili wa mke wake. Aliusogelea mwili ule taratibu akautazama vizuri. Ni kweli kabisa alilala juu ya kile kitanda alikuwa ni mke wake Benedetta. Alikuwa amepigwa risasi katika paji la uso. Mzee Perfect alifunika macho yake kwa viganja. Alishindwa kuyazuia machozi kumtoka. Oh, Benedetta mke wangu, nani ambaye amekukatili uhai wako namna hii? Huu ni ukatili mkubwa sana, aliwaza Perfect akawa anautazama tena mwili wa mke wake. Machozi yaliongezeka. Licha ya tofauti zetu, licha ya maisha ya laana tuliyoyaishi, lakini bado nilikuwa ninakuhitaji sana katika maisha yangu. Bado kuna mambo ambayo siwezi kabisa kuyafanya bila Benedetta. Nani aliyeitoa roho yako kikatili namna hiyo? Aliwaza Perfect. Alinyosha mkono akashika uso wa mke wake. Benedetta, nitahakikisha kwamba ninamsaka mtu aliyekufanyia ukatili huu mkubwa. Nitahakikisha kwamba naye haendelee kuvuta pumzi. Naye lazima afe. Aliyenyosha mkono wake akaingiza risasi katika kichwa chako, mahali pekee salama kwake ni kabulini. Nitamsaka kila kona ya dunia hii hadi nihakikishe kwamba anapatikana. Umeondoka Benedetta katika wakati ambao mipango yetu ambayo umeshiriki kuiandaa kwa muda mrefu imekaribia kukamilika. Na kuahidi kila kitu lazima kitakamilika. Akawaza Perfect huku machozi yakawa yanaendelea kumbubujika. Pole sana mzee, alisema Dominic akamshika mkono mzee Perfect akamtoa nje. Dominic, nataka niambie nani kafanya mauaji haya? Akauliza Perfect. Mzee, mpaka sasa bado hajafahamika nani kafanya mauaji haya, ila tunadhani ni Gosugosu, kwani ndo ametoweka na hajulikani alipo. Ametoweka Gosugosu? Perfect akashtuka sana. Ndio. Ametoweka, tunahisi kwamba ni yeye aliyekuwa amefanya mauaji hayo kisha akatoweka. Perfect aliwaza kwa muda alafu akachukua simu yake akaitafuta namba fulani hivi ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwa jina la Julius Mkoke. Akampigia. Mzee Perfect, shikamoo. Akasema Julius. Sikiliza Julius, kuna jambo kubwa ambalo limetokea usiku wa leo, tunahitaji kukutana haraka sana. Jambo gani hilo? Benedetta ameuawa. Benedetta? Julius alishangaa sana. Ndio. Si yeye pekee, bali kuna wengine watano pia ambao wakiwemo walinzi wanne ambao walikuwa wanalinda safe house namba 6. Mtu aliyekuwa anashikiliwa katika nyumba hiyo Gosugosu ametoweka na hajulikani aliko. Inahisiwa kwamba ni yeye alikuwa amefanya mauaji hayo. Perfect. Julius, tutazungumza mengi tukikutana. Nataka utume taarifa haraka sana katika mtandao wetu ili kila mmoja afahamu kilichotokea. Mimi niko hapa hospitali, nitaondoka muda sio mrefu kuanza taratibu za msiba. Lakini kabla sijafanya chochote kile, nataka viongozi tukutane kwa dharura tujadili hiki kilichotokea, alisema Perfect na kukata simu. Dominic kumeanza kupambazuka na asubuhi hii taarifa za kifo cha mke wake zitaanza kusambaa haraka sana. Maandalizi ya msiba yanatakiwa yaanze haraka sana. Kabla ya kuelekea nyumbani, nataka kuhudhuria kikao cha dharura. Naomba unipeleke Ngome tafadhali, alisema Perfect. Dominic akafungulia mlango Perfect akaingia garini, kisha safari ikaanza kuelekea Ngome, mahali ambako mipango yao yote hufanyika huko. Ni kawaida ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Jackson Mzumile kuamka kila siku asubuhi kuanzia saa 9 na kuingia katika chumba cha ibada kusali hadi inapohitimu saa 11 kamili, hapo jiandaa kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya misa katika kanisa lililoko Kilomita 1 kutoka nyumbani kwake. Wakati gavana akiwa katika maombi, ujumbe uliingia katika simu ya mke wake. Hakuwa amelala, alinyosha mkono akaichukua simu akaufungua ujumbe ule. Mauaji yamefanyika Safe House 6. Wameua watu 6 akiwemo Maberadeta. Gosugosu ametoweka. Anafahamu mengi, ni mtu hatari sana kwetu. Tahadhari zichukuliwe kuanzia sasa. Mtajulishwa kile ambacho kinachoendelea. Julius. Rusi, mke wa gavana, nilimtilia mashaka msikilizaji, unakumbuka eh? Alirudia kusoma ujumbe ule akashusha pumzi. Haraka haraka alitoka chumbani akaenda kuchungulia kama katika chumba cha ibada alikokuwa mumewe. Bado alikuwa anaendelea na maombi. Anakaribia kumaliza sala zake. Aliwaza, akarejea chumbani kwa kasi, akaichukua simu yake, akafungua sehemu ya kuhifadhia majina, akatafuta jina la Julius Mkoke, akapiga. Madam Lucy, alisema Julius. Sikia Julius, nimeupata ujumbe uliosambaa. Nimeshtuka sana. Mmewafahamu waliofanya tukio hilo? Akauliza Lucy. Hapana, bado hajafahamika. Nadhani tunaweza kufahamu nani ambao amefanya tukio hilo. Kivipi Madam Lucy? Matamu Rumbi was here, akasema Lucy. Matamu Rumbi? Julius akashangaa sana. Ndio. Alikuja hapa mara 3 jana. Mara ya kwanza alikuja akazungumza na governor, alimpa taarifa za mtu aliyekuwa ameua Arusha. Baadaye akarejea tena. Kuna mtu mwingine ambaye alijiunga nao katika mazungumzo, ni Faraji Lilele. Faraji naye alijiunga katika mazungumzo pamoja na Matamu Rumbi? Ndio. Yeye alipigiwa simu na governor kwa kutumia simu yangu mimi, akaja mara moja baada ya mazungumzo. Faraji aliondoka na Matayo Murumbi, sifahamu alikuwa ameelekea wapi, lakini baadaye walirudi tena. Faraji alichukua gari lake akaondoka. Nadhani walikuwa wametoka katika kutekeleza mauaji hayo ili kuweza kumkomboa Gosugosu. Hii ni taarifa iliyonishtua sana ise. Kama Faraji naye alifika hapo kuonana na Matayo Murumbi, ni wazi kabisa wao ndio ambao wamefanya tukio lile, alisema Julius. Julius, hawa watu sio kuwafanyia mzaha hata kidogo. Kama gavana ameanza kushirikiana na Matayo Murumbi, basi kila kitu kitajulikana. Hatutaki kabisa kuweza kufikia hatua hiyo. Matayo Murumbi anatakiwa apatikanike haraka sana. Kuna watu wawili pekee hivi sasa ambao wanaofahamu mara alipo Matayo Murumbi, ambao ni gavana na Faraji Dilele. Mkifanikiwa kuweza kuwapata hawa wawili, Matayo atapatikana. Kwa sasa hivi gavana anamalizia maombi yake ya usiku na baada ya hapo atakwenda kanisani. Ni kawaida yake kuhudhuria ibada kanisani kila siku alfajiri. Nadhani muda huo ni muda mzuri sana kuweza kumchukua na kwenda kumfanyia mahojiano. Nina uhakika kabisa kwamba ataeleza kila kitu. Hilo ni wazo zuri sana Lucy. Ninawaandaa vijana wangu hapa ili wafike eneo hilo ndani ya dakika chache tu zijazo. Unadhani kwamba amebakiza dakika ngapi atoke kuelekea kanisani? Ni zaidi ya nusu saa. Sawa, timu ninayoituma watafika eneo hilo kwa muda mfupi kuanzia sasa hivi. Mara tu atakapokuwa ametoka utanijulisha. Sawa, nitafanya hivyo. Julius, mkifanikiwa kumpata, please don't hurt him. Akimaanisha kama msimuumize. Anatakiwa aulize maswali tu na ajibu, sitaki aumizwe. Tulizingatia hilo, alijibu Julius na ukata simu. Lazima ni Faraji ambaye ameenda kumshawishi Jackson kufanya uchunguzi wa kupotea kwa Kelvin. Namchukia mno yule baba. Ni kwa sababu yake ndio maana Joseph hakati tamaa kutafuta wapelelezi. Kila mpelelezi mmoja anapouawa anamtafuta mwingine, aliwaza Rusi, alafu akajilaza kitandani. Zikapita dakika 5 tangu Rusi aliwasiliana na Julius. Mlango ulifunguliwa, akaingia gavana akitokea katika chumba chake cha maombi. Aliingia bafuni kuoga, alafu akawa amejiandaa kwa ajili ya kuelekea kanisani kuhudhuria ibada ya kila siku za asubuhi. Kabla hajatoka, alimfuata mke wake ambaye alijifanya kama vile amepitiwa na usingizi. Akambusu alafu akatoka nje ambako alimkuta dereva wake na mlinzi tayari walikuwa wameshajiandaa. Aliingia garini akaondoka. He's on the move, alisema Rusi kwa kutuma ujumbe mfupi. Garini, gavana hakuwa na wasiwasi wowote ule kama kuna tukio ambalo linakwenda kutokea dakika chache zijazo. Ghafla zikatokea gari mbili zikienda kwa kasi kubwa sana. Dereva wa gari la gavana alipunguza mwendo akalisogeza gari pembeni ili kuzipisha zile gari. Gari moja ikapita gari ya gavana na kusimama katikati ya barabara. Hivyo kumlazimu dereva wa gari la gavana kusimamisha gari. Kitendo kile kilimfanya mlinzi wa gavana ahisi hatari. Alipiga nyuma akaona gari jingine likiwa liko nyuma yao likiwa limesimama katikati ya barabara. Alitoa bastola yake, lakini kabla hajachukua maamuzi yote, risasi ilipenya katika kioo cha mbele na kuzama katika kichwa cha mlinzi. Sekunde mbili mbele, dereva alitoa mguno baada ya kutandikwa risasi ya kichwa. Wavamizi wale hawakuhitaji kutumia nguvu sana, kwa tayari ashafahamu ndani ya gari hilo alikuwa amebaki gavana peke yake. Kioo cha dirisha kilipigwa, mlango ukafunguliwa. Gavana alishushwa haraka haraka, akavishwa mfuko kichwani, akaingizwa katika gari jingine.
Gari la gavana lilikaguliwa, simu yake ikachukuliwa, kisha magari yale mawili yakaondoka kwa kasi kubwa sana. Unaambiwa ndani ya kipindi kifupi baada ya kupata taarifa kutoka kwa Julius Mkoke, tayari watu 11 walikutana mahali panapoitwa Ngome. Ni jumba kubwa sana dona ambalo limejengwa katikati ya miti mingi. Ni katika nyumba hiyo ndimo Perfect na mtandao wake wamekuwa wakikutania na kupanga mipango yao mbalimbali. Mtu wa mwisho kuwasili katika chumba kile alikuwa ni Julius Mkoke, mkurugenzi wa SNSA. Baada ya kuwasili, kikao kilianza kwa mwenyekiti kuweza kufungua kikao. Ndugu zangu, habari za asubuhi. Naanza kwa kuwashukuru nyote kwa kufika hapa kwa haraka sana baada ya kupokea wito. Pamoja na taarifa za kukutana hapa kwa dharura ambayo wote tumeipata, lakini kuna taarifa nyingine ambayo naamini kabisa nyote mmeipata pia, ya kifo cha mwenzetu, mpiganaji wetu Madam Benedetta. Nimepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa sana, kwani ni jana tu tulikuwa tuko naye katika kikao cha mtandaoni akitupa taarifa ya mambo yanavyokwenda. Sifahamu nani ambaye aliyefanya mauaji haya ambayo yana malengo ya kuweza kurudisha nyuma mipango yetu yote. Kabla hatujapokea taarifa yote ile, kwa niaba ya wenzangu nataka nikupe pole sana Jaji Perfect kwa msiba huu mkubwa. Naomba ufahamu kwamba msiba huu ni wetu sote kwa sababu Benedetta alikuwa ndiye msimamizi mkuu wa shughuli zetu. Naweza kumuita mwanamke wa shoka kwa namna jinsi alivyokuwa anapambana kuhakikisha kwamba misheni yetu inakwenda vyema. Nikisema nimuulize Benedetta, nitachukua siku nzima, kwani mambo aliyoyafanya ni mengi sana. Ni mtu aliyejitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba misheni yetu inakamilika. Pole sana Perfect, alisema Charles Ombe, mwenyekiti wa kikao kile. Asanteni sana, nawashukuru, alisema Perfect akikohoa kidogo akarekebisha koo. Kilichotokea hata mimi bado naona kabisa ni kama ndoto. Benedetta alinipigia simu akaniambia kwamba nikawapokea wageni wetu uwanja wa ndege, nikaenda. Nilipowafikisha wageni hotelini nilikuwa nataka kumjulisha kuwa wageni tayari wameshafika, lakini simu yake haikupatikana tena. Niliwauliza watu kadhaa na hata msaidizi wake akaniambia kwamba Benedetta alikuwa amemtaka kapumzike, yeye kuna sehemu alikuwa amekwenda. Alfajiri nikapigiwa simu na Dominic akanitaka nifike haraka sana hospitali kuu ya Mtodola. Nilikafika pale haraka sana na ndipo akanieleza kilichokuwa kimetokea. Sikuamini, nilikuwa nataka kuthibitisha kama nilichokuwa nimeelezwa ilikuwa kitu cha kweli. Nikaingia ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti, nikakuta mwili wa mke wangu. Ni kweli Benedetta hatunaye tena. Ameuawa kikatili na kwa kupigwa risasi katikati ya paji la uso. But Perfect alishindwa kuendelea. Pole sana Perfect kwa kilichotokea. Dominic, wewe ndiye msimamizi mkuu wa nyumba zetu zote za siri. Tueleze nini hasa ambacho kilichotokea? Akauliza Charles. Nilipigiwa simu na vijana wangu ambao waliingia katika zamu ya alfajiri kwamba kuna mauaji yametokea safe house namba 6. Nilifika haraka eneo la tukio na kuthibitisha kilichotokea. Waliouawa ni walinzi wanne waliokuwa wanalinda nyumba hiyo pamoja na mama Benedetta, na mwingine ambaye alikuwa ameuawa katika chumba pamoja na Benedetta ni Joseph Shibanga. Joseph naye ameuawa? Alishangaa Charles. Wote ndani ya kile chumba wakapatwa na mshtuko, hawakutegemea kabisa. Ndio mkuu, Joseph pia ameuawa. Nini ambacho walikuwa wanafanya ndani ya hiyo nyumba? Akauliza mjumbe mwingine wa kikao kile. Katika nyumba ile ndimo alikuwa amefungwa gosugosu yule mtu ambaye alitumwa Arusha kufanya mauaji. Nadhani walikuwa wamefika pale ili kuweza kuzungumza naye baada ya maelekezo aliyokuwa ameyatoa Gosugosu kuhusu mahali aliko Mateo Murumbi kutoleta matokeo. Gosugosu where is he now? Ni miongoni mwa waliouawa? Akauliza Charles. Gosugosu sio miongoni mwa waliouawa, ametoweka na hadi sasa hivi hajulikani mahali alipo. Tunahisi kwamba anahusika katika mauaji hayo, alisema Dominic. Oh my God, alisema Charles na kuinamisha kichwa akafikiria kwa muda. Julius Mkoke, wewe ndiye mhusika wa masuala yote ya kiusalama. Umekwisha chukua hatua zote zile katika kumtafuta huyo Gosugosu aliyefanya mauaji haya kikatili sana. Yule mtu anafahamu mambo mengi, ni mtu hatari sana kwetu, akasema Charles. Kuna hatua tayari ambazo nimeshazichukua tangu nilipokuwa nimeipata taarifa hii. Kwanza kabisa napenda niwajulishe kuwa nimepokea taarifa kutoka Asset 12, amenijulisha kwamba Mateo Murumbi ambaye tunamsaka alikuwa amefika nyumbani kwa gavana mara tatu usiku huu. Mara ya kwanza alizungumza na gavana peke yake, mara ya pili akarudi akazungumza na gavana pamoja na Faraji Dilele. Huyu kama mnakumbuka ni mkurugenzi wa zamani wa SNSA. Anafahamu mambo mengi sana. Asset 12 akaendelea kunihabarisha kuwa baada ya mazungumzo hayo Matayo Murumbi na Faraji waliondoka wakitumia gari la Matayo. Hakujua alikwenda wapi, lakini baadaye wakarejea tena. Faraji akawa amechukua gari lake alilokuwa ameliacha pale kwa gavana akaondoka.
Ninaamini kabisa mashirikiano ya Gavana Faraji Dilele na Mathayo Mulumbi yana mahusiano na haya mauaji yaliyotokea. Baada ya kuligundua hilo, nimetuma vijana wangu wakamteka gavana alfajiri hii hapa wakati akielekea kanisani. Nilipokaribia kufika hapa nilipokea ujumbe kutoka kwa vijana wangu ambao wamenijulisha kwamba tayari gavana wameshamchukua. Amepelekwa katika level 1 safe house ambako atahojiwa na kueleza kila kitu. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo nimeichukua. Nitaendelea kuweza kuwajulisha kila hatua nitakayokuwa naichukua, alisema Julius. Ukimya wa sekunde chache ukatawala ndani ya chumba kile, kisha mwenyekiti akasema, kazi nzuri sana Julius umeifanya. Hongera sana kwa kuchukua hatua za haraka bila hata kuchelewa. Binafsi nimefurahi sana kwa hiki ambacho ulichokifanya. Nimeshtushwa vile vile kusikia kwamba mashirikiano hayo ya gavana Faraji na Mathayo Mulumbi. Huyu Mulumbi ni mtu ambaye tunamtafuta sana. Ninaamini kwamba baada ya kuwa tumempata gavana tutafahamu mahali alipo. Hata hivyo, umakini mkubwa sana unatakiwa katika jambo hili. Mara tu itakapo imechomoza taarifa za kutekwa kwa gavana zitaanza kusambaa. Wananchi wataitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kumpata gavana. Inatakiwa ahojiwe mapema sana, na akishatueleza kile anachokihitaji basi auawe mara moja. Kumuua? Alishangaa Dominic. Ndio. Hapaswi kuendelea kuwa hai. Huyu tayari ni hatari kwetu. Pale atakapokuwa ametusaidia kumpata Mathayo Mulumbi, hatakuwa na umuhimu tena kwetu. Kinachofuata ni kumuua tu. Akiendelea kubaki hai atatusababishia matatizo makubwa sana, alisema Charles. Mwenyekiti, swala la kumuua gavana bado siliafiki. Nalikataa kwa sababu makubaliano yangu na Asset 12 ambaye ni mke wake ni kuto kumuumiza au kumuua gavana. Bado nampenda. Tukimuua tutakuwa tumekwenda kinyume na makubaliano yetu. Tutamuudhi na anaweza kabisa kufanya chochote kibaya kwetu, alisema Julius. Julius, anachokizungumza mwenyekiti mimi nakiafiki kabisa. Baada ya kupata kile tunachokihitaji kutoka gavana, hatakuwa na faida kwetu. Kama tayari ameshashirikiana na Mathayo Mulumbi, adui yetu nambari 1, huyu naye tayari amekuwa ni adui yetu, lazima naye auawe, aliongeza mjumbe mwingine. Mjadala ukaibuka kuhusu kumuua gavana. Ilazimu mwenyekiti wa kikao kile aingilie kati mjadala ule. Jua linakaribia kuchomoza na wengine wanarejea katika shughuli zetu mbalimbali, hivyo tuokoe muda. Swala la kumuua gavana halihitaji ubishi. Gavana lazima auawe, lakini baada ya kutusaidia kumpata Mathayo Mulumbi. Ni uhakika mkubwa sana tukimpata Mathayo tutawapata pia Gosugosu na Regina. Kulipa uzito mkubwa swala hilo, nataka achukuliwe pia Faraji Dilele, tena achukuliwe asubuhi hii. Tuma vijana wako wakamchukue ili naye pia ahojiwe kama gavana. Tuifahamu mipango yao na wapi alipo Mathayo. Baada ya kuweza kufanikiwa kupata taarifa tunazozihitaji, wote wanatakiwa kuuawa, alisema Charles. Mwenyekiti, bado ninaliona swala hili lina mgogoro mkubwa sana mbele yake. Kumuua gavana ni kukosa shukrani kwa mke wake aliyetusaidia kuweza kupata taarifa hii muhimu sana. Bila tusingefahamu kama Mathayo na gavana wanashirikiana, alisema Julius. Julius, hakuna mbadala wa kifo cha gavana. Huyu akiendelea kubaki hai ni mtu hatari sana kwetu. Lazima auawe yeye na washirika wake wote. Misheni tayari imeshaingia kirusi ambacho lazima tukiondoe kwa gharama zote zile. Lazima tukiondoe kikwazo chochote kile ambacho kinachokuja mbele yetu. Kama unadhani kwamba mke wa gavana anaweza akawa ni kikwazo kwetu, baada ya kumuua mume wake naye pia aondolewe. Hakuna kumuonea huruma mtu yoyote ule ambaye ni hatari kwa operation yetu. Kumbukeni tayari siri zetu zimeshavuja na sasa wapo watu ambao wasiotakiwa kuweza kuzifahamu wamefahamu mipango yetu. Hawa ni wa kuondoa haraka sana, alisema mwenyekiti. Ukimya mfupi ulipita. Kuna yote mwenye swali kabla sijafunga kikao hiki asubuhi? Akauliza mwenyekiti, lakini hakuna aliyekuwa na swali. Hakuna mwenye swali. Ninakifunga kikao hiki, tutakutana saa 1 jioni leo kwa kikao kingine kirefu zaidi na tutapata taarifa kwa kina zaidi. Julius, kikao cha jioni leo kitakuwa ni kizito kwani tutakuwa na viongozi wakuu. Hivyo basi hakikisha kwamba unakuja na taarifa nzuri kuhusiana na haya yaliyotokea na hatua zilizochukuliwa. Mwenyekiti alifunga kikao kile. Wajumbe walimpa pole Perfect kwa msiba uliokuwa umempata kisha wakatawanyika. Ala. Gosugosu, kwa nini hukunijulisha kama unashirikiana na mtandao hatari? Akauliza Mathayo akiwa kwa garini muda mfupi baada tu ya kuondoka katika makazi yao wakielekea nyumbani kwa Faraji Dilele. Gosugosu hakujibu, alibaki kimya. Ni wazi kabisa alikuwa anatafuta jibu la kumpa Mathayo Mulumbi. Mimi, wewe na Ruby tunaishi kindugu. Kanuni yetu kuu ni wazi. Kwa nini sasa ukatuficha kuhusu mtandao huu wa siri tena wenye kubeba ajenda za mabeberu? Don't you trust us anymore? Akimaanisha kwamba utuamini tena. Umechoka kuishi Tanzania sasa unataka kurudi Kongo? Akauliza Mathayo. Gosugosu bado alishindwa kutoa jibu, alinamisha kichwa chini akazama katika tafakari. Answer me Gosugosu. Alitaka jibu Mathayo.
Matayo, naomba unisamee ndugu yangu kwa hili ambalo nililifanya, alisema Gosugosu. Gosugosu, swala sio kukusamee. Ninachotaka kukifahamu kwa nini ukajihusisha na mtandao huu hapa hatari tena kwa kificho. Unafahamu fika kwamba watu hawa wanatumiwa na mabeberu katika kufanikisha malengo yao. Wanataka kuweza kuwaweka madarakani watu wao ambao watawasaidia katika uporaji wa rasilimali zetu. Ukuliona hilo wakati ukiwa unakubali kujiunga na mtandao huo? Akauliza Matayo. Matayo, nijaribu sana kutaka kukujulisha juu ya jambo hili, nikashindwa nitaanzia wapi kueleza, alisema Gosugosu. Gosugosu, nataka jibu. Nini hasa dhumuni la kujiunga na mtandao? Nini ambacho nakitafuta? Matayo akauliza. Matayo, sina hakika na ninachokitafuta katika mtandao. Nahisi hawa jamaa walioniingiza katika mtandao walitumia dawa kuweza kunishawishi kujiunga nao. Nani waliokushawishi ukaingia katika mtandao? Nilikutana na Joseph Teshibanga wakati rais wa Kongo alipokuwa amefanya ziara ya kikazi hapa nchini. Joseph wakati huo alikuwa ni mmoja kati ya wanausalama wa rais wa Kongo. Nikashtuka kuonana naye kwa sababu Joseph alikuwa naye msituni. Kwa kuwa alikuwa tayari na elimu, aliondolewa na sikuwahi kabisa kumuona tena msituni hadi nilipokutana naye hapa Dar es Salaam. Baada ya kumdadisi sana ndipo aliponieleza kwamba alipoondoka msituni alipelekwa kusoma katika nchi mbalimbali. Nani alipelekwa kwa nchi za nje? Akauliza Matayo. Wale wale wanaofadhili makundi ya waasi kwa ajili ya kupambana na serikali. Joseph alipelekwa kusoma na kwa manufaa ya mabeberu. Alipachikwa katika serikali lakini alifukuzwa kazi baada ya kufahamika kwamba alikuwa ni kibaraka wa mabeberu. Alikimbilia Tanzania ambako amekuwa akisimamia misheni ya Kongo mpya. Walinishawishi nijiunge nao kwa ahadi ya kupewa nafasi ya juu ndani ya serikali itakayoundwa baada ya Jenerali Mamba kuondolewa madarakani. Nisema kwamba endapo kama ningekataa wangeniua kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafahamu siri yao. Walikupa majukumu yapi? Matayo akauliza. Niliambiwa nisubiri nitapangiwa majukumu, lakini hadi jana ndipo nilipofahamu kwamba mauaji niliyokuwa nimeyafanya kule Arusha ni moja kati ya majukumu yangu, ingawa waliamua kuzunguka njia ndefu sana kwa kumtumia Ambora kwa sababu wangeweza kunifuata moja kwa moja, nisingelikubali kufanya mauaji yale, alisema Gosugosu. Kikapita kimya kifupi. Pole sana kwa yote uliyoyapitia, lakini kama ungenitaarifu mapema kuhusu jambo hili tungelikwisha limaliza muda mrefu sana. Naomba jambo kama hili lisirudie tena. Wazi ni kitu muhimu mno, alisema Matayo. Nimejifunza Matayo, jambo hili haliwezi kutokea tena. Good, alisema Matayo na ukimya ukatawala garini. Baada ya kuonana tena na Ambora, mmekwisha yaweka sawa mambo yenu? Akauliza Matayo. Hakuna kinachoendelea tena kati yetu. It's over. Baada ya kumfahamu Ambora, niligundua kumbe mapenzi yote aliyonionyesha ilikuwa ni maigizo tu. Alikuwa kazini. Kwa kuwa nimelifahamu hilo, sina mpango tena wa kuendelea naye. Kila mmoja ataendelea maisha yake, alisema Gosugosu. Una hakika hutaki tena kuendelea na mahusiano naye? Matayo akauliza. Matayo, unanifahamu vyema. Nikisema mambo yamefika mwisho ninamaanisha. Kwa sasa hivi sihitaji tena kuwa na mpenzi. Nina bahati mbaya sana katika upande wa aise. Kila mahusiano ninayojaribu kuyajenga yamekuwa yakiniacha katikati na maumivu makali sana. Sitaki tena. Mambo hayo nitawachia ninyi hapo. Kwa sababu mpango wangu ni kufanya tu kazi kwa bidii kutafuta pesa. Gosugosu, usijilaumu wala usione kama una bahati mbaya katika mapenzi. Usichoke kutafuta hadi pale utakapokuwa umempata mtu sahihi kwako. Ninaamini kabisa yupo mtu sahihi kwako na siku moja utampata. Matayo, sihitaji tena mahusiano yoyote yale. Nitaishi kama nilivyoishi msitu. Gosugosu alinyamaza baada ya ujumbe mfupi kuingia katika simu ya Ruby ambayo Matayo alikuwa ameichukua kwa ajili ya kuwasiliana na Faraji Lilele. Tutazungumza hayo baadaye, kwa sasa hivi tujielekeze katika kazi inayotukabili hapa. Soma ujumbe, unasemaje? Akasema Matayo. Ujumbe kutoka kwa Faraji ulikuwa unaeleza kina Matayo kuwa tayari alikuwa amekwisha toka ndani ya nyumba yake na amejificha katika gofu lililoko mtaa wa pili kutoka ilipo nyumba yake. Aliwapa maelekezo akina Matayo namna ya kuweza kufika mahali ambapo alipokuwa amejificha. Alifanya vyema sana kuweza kutujulisha kuhusu watu wao waliomfuata kwake. Matayo, naamini watu wao ni kundi moja na wale waliomteka governor? Akauliza Gosugosu. Nalazimika kuamini ni kundi moja sasa kutokana na muda ambao ametekwa governor, muda ambao watu wao wamefika kuonana na Faraji. Muda unakaribiana sana. Nimekutana na Faraji na governor usiku wa kuamkia leo. Nahisi kabisa hawa jamaa tayari wamelifahamu na ndio maana wanataka kuweza kumchukua Faraji pia ili kuwahoji waeleze bara nilipo. Naamini waliofanya kitendo hicho ni mtandao wa kina Benedetta ambao tayari tumekuwa hatari kwao. Wanajitahidi sana kututafuta kwa kutumia nguvu zote walizonazo. Swali linalokula akili yangu hivi sasa ni namna walivyofahamu kama nimekutana na governor na Faraji jana usiku. Ninauliza hivyo kwa sababu governor alipompigia simu Faraji hakutumia simu yake bali ya mke wake. Je, wanafuatilia mawasiliano ya Faraji na governor?
Kama ndio, kwa nini? Kuna kitu ambacho tunahitaji kukifahamu katika tukio hili la kutekwa kwa gavana. Ngoja kwanza tumuokoe kwanza Faraji, alafu tutajua nini cha kufanya kinachoendelea, alisema Matayo. Matayo, namwamini Ambola hawezi kutuuza kwa mtandao wao? Akauliza Gosugosu. Nimemsikiliza Ambola kwa umakini sana. Nilimtazama machoni wakati anazungumza. Alimaanisha chochote anakisema. Hawezi akatusaliti. Kama ni Matayo. Ile mwanamke ni hatari sana. Ni nyoka mwenye sumu kali, hapaswi kabisa kuaminiwa hata kidogo. Kwa nini tusimfanyie uchunguzi? Kwa nini tusimwekee mtego tukafahamu nyendo zake? Akauliza Matayo. Ambola hana sababu ya kuweza kutudanganya. Anategemea sisi kuifanya kazi ambayo aliachana baba yake. Najua humwamini tena, lakini hebu naomba ujitahidi kumwamini ili misheni yetu iweze kukamilika, alisema Matayo. Kimya kilitawala, halafu Gosugosu akauliza, vipi kuhusu yule mwanamke aliyekuwa naye Jacqueline? Hatumfahamu. Ni mara ya kwanza anakutana na sisi na amezifahamu siri zetu. Matayo, kama tunajiwekea katika hatari kubwa sana. Gosugosu, moja kati ya sifa yangu kubwa ni uwezo wa juu kabisa wa kumsoma mtu, kumfahamu tabia yake na hata kama simfahamu. Nimemsoma Jacqueline, hana tatizo. Anaweza akatufaa sana katika misheni hii. Matayo, japokuwa una kili huoni tatizo kwake, lakini nitamfuatilia kwa ukaribu sana. Hii dunia imejaa wasaliti aisee. Watu pekee ambao nawaamini ni wewe na Ruby tu. Hao wengine wote hawa hawatakwepa jicho langu mimi. Nitakapogundua kuna yeyote yule ambaye anatusaliti I swear nitamjaza risasi katika kichwa chake, alisema Gosugosu. Matayo kumjibu kitu, alikuwa yuko makini katika usukani. Yule jamaa Thomas Ngalula, mmewahi kuonana? Matayo akauliza. Kabla ya usiku wa kuamkia jana sijawahi kabisa kuonana naye. Mtandao huu una watu wengi na wengine wamejificha kama Thomas. He is good. Anafahamu anachokifanya. Ninamshukuru sana kwa kuniokoa, ila kitu kimoja tu kinachoniuma ni kifo cha Benedetta. Mwanamke ni shetani kabisa. Ninamlaumu kwa nini afe kifo chepesi namna ile, eh? Nilipanga kumuua kifo kibaya mno, lakini Joseph aliniwahi akamuua, alisema Gosugosu. Gosugosu, kuna kitu ambacho nataka ukifahamu. Kwa kuwa Regina anahisi kwamba unataka kumuona chama chake, tuliamua kuanza kuchunguza kuwafahamu viongozi wake kiundani. Nilipoonyeshwa mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa Afrika, nilishtuka sana kwa sababu ni mtu ninayemfahamu, anaitwa Israeli Maungwana, lakini jina lake halisi anaitwa Hamari Perez. Niliwahi kufanya naye kazi katika shirika la ujasusi Tanzania, wakati huo nikiwa ni mkuu wa kitengo cha kupambana na ugaidi. Matayo alimuelezea Gosugosu kila kitu kilichotokea hadi familia yake ilivyokuwa imeteketezwa katika moto. Israeli Maungwana ndiye aliyeidhinisha familia yangu mimi iteketezwe. Kama si mkurugenzi wangu kuweza kuniokoa hata mimi pia, sasa hivi ningekuwa nishauawa tayari. Ni mtu hatari sana. Anashirikiana na mtu mwingine hatari sana anaitwa Diana Wativoni. Hawa ni watu hatari kabisa kwa nchi. Ni watu wanaotumiwa na nchi kubwa kutengeneza migogoro mikubwa sana barani Afrika kwa masuala ya mabeberu. Hiki chama cha ukombozi wa Afrika ni chama kilichojaa vibaraka wa mabeberu. Wanatekeleza ajenda za mabeberu ambao mate huwatoka kwa utajiri mkubwa uliopo nchini kwetu na katika bara la Afrika. Chama hiki na mtandao wao wote wameotesha mizizi hadi ndani ya serikali, na ndio maana wanawaka mkubwa sana mipango yao yote ya kuhujumu uchaguzi kufanikiwa. Sisi tunataka kuweza kusimama imara kuhakikisha kwamba mipango yao yote haifanikiwi. Tunapaswa kuweza kulipigania taifa letu dhidi ya hawa mabeberu, alisema Matayo. Matayo, pole sana. Ukuwahi kunieleza kuhusu kuteketezwa kwa familia yako, alisema Gosugosu. Si swala ambalo hupenda sana kulizungumzia, huwaga linaniumiza sana. Kwa nini tusifanye mpango akapatikana huyo Israeli akalipa uovu wake? Mimi niko tayari kabisa kumtafuta kokote aliko, siogopi kama ni mtu hatari au vipi. Nitaingia kokote kule kumsaka hadi nihakikishe kwamba anapatikana, alisema Gosugosu. Nchi kwanza. Gosugosu, kwa sasa hivi tuna majukumu makubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama. Tujielekeze katika misheni hiyo. Pale tutakapokuwa tumehakikisha mipango yote imevurugwa, basi utabaki uwanja wa mimi na Hamad. Sintopenda kumshirikisha mtu mwingine katika jambo hili. I will do it my way. Akimaanisha kama nitafanya kwa njia zangu, alisema Matayo. Matayo, mimi ndugu yako, sintakuacha ukamwazibu bazazi huyo peke yako. Nitakwenda na wewe. Nitamuondoa kiungo kimoja kimoja baada ya kingine. Gosugosu, tunakaribia mtaa unaoishi Faraji. Mwandikie Faraji ujumbe kwamba tumekaribia sana kufika mahali hapo alipo, Alielekeza Matayo na Gosugosu akamwandikia Faraji ujumbe kama alivyokuwa ameelekezwa. Waliupita mtaa ule anakoishi Faraji Lilele, wakaingia katika mtaa wa pili ambako maelekezo aliyokuwa amewapa kina Matayo ndiko alikojificha. Walifuata maelekezo kama amepewa, wakavuka chuo cha utalii, wakavuka shamba kubwa la kiwanda cha maziwa ambamo mamia ya ng'ombe walikuwa wanachungwa. Shamba lilizungushiwa uzio wa senyenye. Mita kadhaa kutoka katika shamba hilo kulikuwa na jengo la kawaida tu. Lilikuwa limezungushiwa ukuta, lakini kiwanda hicho bado hakikuwa kimeanza kuzalishaji. Kutoka kiwandani hapo kulikuwa kuna eneo la mita 200 likiwa liko wazi. Mbele ya eneo hilo la uwazi ndipo kulipokuwa kuna jengo chakavu la ghorofa 5 ambalo lilikuwa linaonekana kujengwa miaka mingi bila hata kumaliziwa. Kwa mujibu wa maelekezo yake aliyokuwa ametoa Faraji, amejificha katika lile jengo pale. Mateo alisema huku akiwa anapunguza mwendo na kusimamisha gari mita kadhaa kabla ya kufikia lile jengo. Akatoa bastola yake akaishika mkononi, Gosugosu naye akafanya hivyo hivyo. Mpigie Faraji, mjulishe kwamba atoke nje aje garini, alisema Matayo akiwa anafungua mlango akashuka. Gosugosu naye alifungua mlango akashuka huku simu ikiwa iko sikioni. Matayo aliegemea gari huku macho akiwa ameelekeza katika jengo lile. Simu yake inaita bila kupokelewa, alisema Gosugosu. Piga tena, alisema Matayo. Gosugosu akapiga tena simu yake lakini haikupokelewa. Simu haipokelewi, alisema Gosugosu. Kwa nini apokee simu wakati alidai kwamba amejificha katika jengo hili? Akauliza Matayo akiwa anaendelea kulikazia macho lile jengo. Mara ujumbe wa simu uliingia. Zunguka nyuma ya jengo, kuna gari nimejificha humo ndani. Ulisomeka ujumbe huo. Kwa nini anaogopa kujitokeza wakati tayari tumekwisha fika? Akauliza Matayo ambaye alionyesha wasiwasi. Matayo, tumfuate huko mahali alikojificha, alisema Gosugosu, kisha kwa tahadhari akatembea kulizunguka lile jengo. Jengo zuri sana ile. Kwa nini sasa limetelekezwa? Akauliza Gosugosu, lakini Matayo hakumjibu. Alikuwa makini, jicho lake lilikuwa linazunguka kama kinyonga. Hakuona dalili zote za kuwepo kwa mtu katika jengo lile. Walizunguka upande wa nyuma ambako ujumbe ule ulikuwa umeelekeza kulikuwa kuna gari dogo hivi lenye rangi ya fedha. Walisogelea gari lile kwa tahadhari kubwa sana. Gari lilikuwa na vioo vyeusi kiasi cha kutomwezesha aliyekuwa nje kumwona wa ndani. Matayo aliusogelea mlango akagonga. Wakati wakisubiri mlango wa gari ufunguliwe, ghafla ikasikika sauti kali sana. Hivyo mlivyo, inueni mikono yenu juu, iwekeni nyuma ya vichwa vyenu. Sauti ile kali iliwafanya Matayo na Gosugosu kuinua vichwa vyao na kumshuhudia jamaa mmoja akiwa amesimama katika dirisha la ghorofa ya pili akiwa na bunduki. Mara nyuma yao wakatokea watu watatu, wote wakiwa na bastola wamezielekeza kwa kina Matayo. Walizingirwa kila kona. Hapo ndipo tunaishia msikilizaji kwenye msimu huu wa kwanza na sehemu hii ya 10. Kirahisi namna hiyo, eti Matayo Mulumbi na mtaalamu Papi Gosugosu wameingia mikononi mwa watu. Aisee, mbaya sana hiyo. Ilikuwaje, ikawaje, itakuwaje mpaka mwisho wa misheni hiyo? Kazi ni moja tu, kuhakikisha kama mipango ya hao watu haifanikiwi, lakini kama itafanikiwa vipi, isipofanikiwa kama tu wamekamatwa na kuingiza mikononi mwa watu, sijui. Katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tutakuwa na majibu zaidi. Mimi director ni mtunzi ni Patrick CK. Sawa, tutakuja kucheki Matayo Mulumbi na Papi Gosugosu wanatokaje katika mtego huu ambao wamenasa kizembe sana. Sawa, tukutane kwenye sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya kwanza msimu wa pili ndani ya SMX Hub iko mpaka mwisho, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo.